Nimekumisi mpenzi wangu, unarudi lini? Hili ndio swali ambalo Rayvanny leo hii anamuuliza Fayma anarudi lini, na watu wengi wanasema mbona mapenzi yao ya sasa hivi yamekuja kwa mbwembwe sana. Unajua tofauti kabisa na kipindi cha nyuma. Kipindi kile ambacho Rayvanny hajaachana na Fayma walikuwa wanapendana, lakini mapenzi yao yalikuwa sio ya mtandao kama kipindi hiki. Watu wengi wanasema kwamba Rayvanny anafanya haya ili kuweza kumuumiza Paula, kwa sababu Paula sasa hivi naye pia hajatulia, amekuwa akimposti sana Marioo, na inasemekana pia Paula anafanya hivi ili kumuumiza Rayvanny. Sasa hivi Fayvanny au Fayma hayupo Tanzania, ameenda nchi ya nje, na hisi hapa itakuwa ni Uturuki kama sio Ukraine. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Fayma ameenda kuvifuata huko kwa ajili ya biashara zake, na kama ambavyo unajua sasa hivi Rayvanny amemfungulia duka kubwa kabisa Fayma kwa ajili ya kuuza nguo za wanawake, vifaa vya urembo na vitu kama hivyo. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mpenzi wake anapata pesa nyingi na kuhakikisha kwamba mpenzi wake ateseki kabisa pesa ya urembo pamoja na mboga. Lakini watu wengi wanasema kwamba hii yote Rayvanny anafanya baada ya kujifunza kile kitendo ambacho amefanyiwa na Paula. Unajua inasemekana kwamba Rayvanny alikuwa anatumia zaidi ya milioni 5 kila mwezi kwa ajili ya kufanya Paula aweze kupendeza, kwa ajili ya kufanya Paula aweze kuendelea na masomo yake pamoja na maisha ambayo alikuwa anaishi nje ya nchi huko Uturuki. Sasa pesa zote zile leo hii Rayvanny anajutia kwamba ni bora angewekeza kwa mke wake kuliko kumpatia mtu pesa hizo alafu baadaye mnakuja kuachana. Hivyo this time Rayvanny ameona isiwe kesi na kuwekeza kwa mke wake ili waweze kuenjoy vizuri kabisa. Sasa hivi Rayvanny yuko Mbeya na Fayma yupo Uturuki kwa ajili ya biashara zake. Sasa kuna comment ambayo Rayvanny anamwambia mpenzi wake kwamba hivi kwa nini umeondoka jamani, na kumisi sana. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wanafurahia sana kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunaliombea kila siku, Rayvanny pamoja na Fayma warudiane na mambo yawe shwari kabisa. Na sasa hivi ndo tunakutana na vitu kama hivyo, mbwembwe kama hizo Instagram. Rayvanny anamwambia Fayma kwamba amemisi kweli kweli na anatamani arudi hata kesho. Na hii hapa ni namna ambayo Fayma amemjibu Rayvanny. Ameposti video yake nzuri kabisa Instagram akiwa chumbani kwake huko hotelini na akambusu kupitia hiyo video. Utaona Fayma anamchumu hivi Rayvanny. Ni jambo zuri sana, ni jambo ambalo kiukweli tunaona kumbe mapenzi ya kweli yapo. Mkipendana na mkiwa hamna gubu na vitu kama hivyo, mapenzi ya kweli yapo. Rayvanny sasa hivi ameamua kutulia na mpenzi wake, na kiukweli kabisa utaona namna ambavyo wanasindikizana airport, wanaonyeshana mapenzi ya dhati kabisa. Ni jambo ambalo kwa sisi ambao hatuna wapenzi tunatamania sana maisha kama haya ya Rayvanny pamoja na Fayma. Hapo chini niambie unamisi nini au unatamani nini unavyoona Rayvanny na Fayma wanapendana kwa dhati kabisa, mapenzi mazuri, wanasapotiana na wanaambiana maneno matamu kabisa mtandaoni. Hilo ni jambo ambalo nahisi kila mtu anatamani kuwa nalo. Nikushukuru sana, nikutakia siku njema. Endelea kutazama video mbalimbali ambazo tunaziweka hapa Hot Chamber TV. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali utasubscribe hapo chini na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana, nikutakie siku njema.